Killy kutokea Konde Gang amejikuta kwenye kitimoto cha mashabiki. Hii ni baada ya kutangaza tarehe mpya ya kuachia EP yake na kwenda kwa jina la The Green Light. Si ndio?
Yes. Yep.
EP hii bwana Alanka ilitakiwa itoke tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022, lakini haikuwa hivyo, tukaona kimya.
Mm. Yes.
Sasa Killy amerudi leo, ametangaza tarehe mpya ya kuachia EP hiyo ambayo ni tarehe 25.
Okay.
Right? Sasa mashabiki wamemchana sana kwenye comment box kwamba bana, nyinyi ushazoea, nyinyi waongo sana.
Kila siku mambo mapya mnatangaza hapo vitimii.
Na kila siku ni watu ambao mnatangaza jambo fulani alafu havitimii, mnatangaza hiki hakitimii, hiki hakitimii.
Mm.
Yaani unajua wametoa nyongo, si umeelewa?
Ah, sure.
Mashabiki wametoa nyongo kwa kile ambacho Killy amekifanya. Of course, hii si mara ya kwanza Killy anatangaza jambo lake fulani alafu mwisho wa siku halifanyiki.
Mm. Alitimii.
Anza akasema kwamba anaachia video ya ngoma fulani saa fulani. Sio Killy peke yake, kwa ujumla Konde Gang wamekuwa na hii, wamekuwa na tabia hii.
Ah. Konde Gang wamekuwa na tabia hiyo of course.
Anaweza katangaza Harmonize naachia video saa 1 ikatoka saa 5 au kesho kutwa, alafu then wasitolee ufafanuzi wote, mambo akawa yameisha kwa staili hiyo.
Yes. Ikaja kesho kutwa. Eh. Mm. Yeah, sure.
So mashabiki wameamua kumtolea uvivu Killy. Killy bana, kupitia Instagram account yake aliposti cover ya The Green Light EP na akaandika kwamba remaining 3 days, 3 more days, na caption ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Hello my beautiful fans, poleni na nawaomba mnisamehe pia kijana wenu, kwa maana najua mko na kiu kubwa mno ya kusikiliza mawe yaliyopo kwenye EP yenu ya taifa The Green Light EP.
Mm. Yes. Mm. Mm. Okay.
Ila mapendekezo ya Mwenyezi Mungu haikuwa kama tulivyopanga sisi kwamba EP ilikuwa itoke juzi tarehe 20, lakini kulingana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu sikuwa na budi kusubiri pia.
Mm. Yes.
Kwa hivyo napenda kuwatangazia tena upya kuwa The Green Light EP is going to be released officially on Friday tarehe 25, ambayo ni majaliwa inshallah.
Mm.
So we have like 3 days to go. Inabidi tuwe strong tu mashabiki zangu. Hizi ni changamoto tu katika kazi, na wapenda mno.
Mm.
Akaweka emoji za makopa kopa pale.
Yes.
Then akamalizia kuandika let's keep on subscribing to my YouTube channel. Let's go.
Mm.
Hashtag Killy, hashtag The Green Light EP, hashtag Konde Gang for you.
Real Light EP. Mm. Okay.
Kamaliza sasa ujumbe wake, mashabiki wakaanza kumpa ya kwake, bwana wewe unazingua sana.
Eh. Eh.
Shabiki wa kwanza amempongeza, huyo anaitwa HTTP, ameandika kwamba God's timing is the best good.
Mm.
Things take time, still waiting for the day. Mwingine anaitwa African Kid amepita amecomment, hakuna mtu anangoja EP yako bro, cause Konde Gang yao tu.
Eh.
Mtu anasema saa fulani, anasema ngapi saa fulani haitoki, alafu sijui shida yenu nini hadi mnatukera ambao tunaingia.
Mm. Mm.
So ndo hivyo, tunangojea. So ndo hivyo, fanya kuwa serious, ukisema kesho basi iwe kweli, just ushauri, piga kazi.
Mm. Yes.
Comment nyingine, anaitwa Thukan, tulijua haliwezi timia, kwani toka lini mlitoa ahadi mkatimiza ipasavyo?
Eh.
Huyu mwingine anaitwa Mr Practical amefunguka kaandika, mnazingua, hamjitambui, wasanii wako wengi wasanii wako wengi wa kusikiliza kazi zao, sio nyinyi tu.
Yeah. Mm.
Baada ya hii sasa delay, sasa mashabiki wanatoa povu.
Eh.
Mwingine anaitwa Seta Cute anasema, sema nini Killy, hii kitu itakukosi sana kaka, jaribu kuwa mkweli, sio kila kazi zako lazima utoe malalamishi, kuwa na uhakika na unachokipanga.
Eh.
Mwingine anaitwa Wiz Kiduku, kila unapotaka kutoa ngoma una promote, mwisho haitoki muda huo, akika emoji ya kucheka.
Eh.
Mwingine anaitwa Magaiwa akacomment, ila mwache uongo, kama hamjawa tayari semeni tu hamjawa tayari, hizi ma remain zenu remain mpaka lini, mnaboa.
Mm.
Comment ziko nyingi sana. Huyu anaitwa Official Fari Boy anaandika, Konde Gang hamna management nzuri hata kidogo, ahadi zenu ni za uongo tena sana, hata hiyo Carnival lazima tarehe ibadilishwe.
Eh. Mm.
Watajitetea kama wewe ni waongo sana. Jifunzeni kwa wenzenu wako clear na muda waliopanga. Ani sipendi mnavyotudanganya mashabiki zenu, jaribu kujipanga vizuri Konde Gang.
Mm.
Mwingine pita amecomment pia, umezingua sana mzee, acheni mambo ya kitoto, wasanii wa kibongo ndio maana Mondi atawakimbiza sana.
Kwa ujinga wenu. Mashabiki wamemind, unajua, wamemind kabisa.
Obviously watu wana mind, afu sasa kitu kingine ambacho kinakuja kutokea, of course kuna wale die hard fans ambao wenyewe wakatagi tamaa, wenyewe wanasubiriaga tu yani. Lakini asilimia kubwa sisi wa Tanzania tuna tabia kukata tamaa na kuchoka kudanganywa. Kwa hiyo kitendo ambacho kinafanyika ndani ya Konde Gang kuahidi ahadi ambazo hazitimii kidogo zinakuwa zinakatisha tamaa mashabiki ambao wapo Konde Gang na ambao wanatarajia au wanatamani kuingia Konde Gang. Hiyo inakuwa inakatisha sana tamaa kwa sababu saa 12 tunaachia ngoma. Mimi saa 12 naweka zangu bando, saa 11:30 naweka bando, nasubiria saa 12 nipate ngoma ya EP ya Killy au vipi. Haitoki. Mpaka kesho bando linaisha tena hilo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inakatisha sana tamaa of course.
Mimi naendelea kusoma comment za watu. Mwingine anapita na comment, umezingua bro, tulinunua bando zetu kama vipi, nirudishie buku mbili yangu maana nilipoteza brother.
You see?
I say Konde Gang for everybody.
You see?
Yaani watu wana mind, unajua kama anavyosema Lanka, mtu anaweka bando lake anasema nikamsikilize saa fulani, mtu anaachia EP yake, alafu mwisho wa siku msanii hautoi ngoma, watu wana mind.
Ni support na vitu kama hivyo nini? Yeah, sure.
Comment nyingine inasema ila mnazingua, mnatuweka njia panda mashabiki, kama kitu hamuna uhakika nacho sio mnakipa promo kila siku. Comment nyingine nasema hakuna mtu anayengojea EP yako bro, cause Konde Gang yao tu. Hii ndio ile comment ya kule kairudia jamaa. Konde mmejawa uongo kupita ahadi mlizotimiza, kondeni huko Watopolo.
Aona eleweki nini? Topole imeingiaje tena hapo bablai?
Mwingine comment anasema umetuumiza sana Killy, hatuna hata hamu ya kuisubiri EP yako. Umeona? Ila Konde Gang mjichunge sana. Maana sio lebo tena, yani inaudhi. Mimi mwanzo shabiki wenu kabisa, ila kuna vile management inazingua, maoni yangu tu. Yani unaona sasa lawama zinaenda kwenye management.
Yeah, management ni kama haija.
Hata mimi naweza nikasema ni management.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe haiwezekani mkatangaza tarehe fulani mnaachia kitu alafu msiachie.
Yaani hii kitu
Na bora iwe mara moja, kuna excuse huwa zinatokea kwenye kazi.
zinatokeaga.
Lakini hii ni kawaida ya uongozi wa Konde Gang, vitu vingi wanavyo, hata bosi wao tu Harmonize.
Yaani kuanzia mkubwa yani.
Harmonize sasa katangaza na achia video saa 1 ikatoka kesho yake asubuhi.
Afu hamna sababu yoyote, hamna excuse yoyote.
Hakuna anachokiandika kwamba kuna yani waweza kupa sababu tu ambayo haina hata msingi. Hivi na hivi na hivi na hivi basi imeisha.
Yaani kuna vitu ambavyo uongozi na hisa hujakaa sawa. Yaani hakuna maelewano na masikilizano, na hisi ndani ya Konde Gang hamna maelewano na masikilizano.
Au maamuzi anafanya na mtu mmoja. Unajua kwenye taasisi maamuzi yakiwa anafanya na mtu mmoja napo kuna changamoto.
Yeah, of course ina cost sana. Ina cost.
Kwa sababu angekuwa ina cabinet inayoamua, it means kila department inakuwa na imeshawasilisha kwamba mara mimi kwenye social media tayari nishamaliza, huku niko tayari, video nishaziweka private, so nasubiri siku ifike tuachie.
Mimi niko tayari. Aha.
Kwa hiyo maamuzi ni ya mtu mmoja. Leo labda bosi labda pengine anakuwa na stress zake, anasema mstoe.
Subirini kesho hiyo.
Unajua subirini kesho. Lakini ingekuwa naamuliwa kama cabinet, naamini kabisa kuna sehemu fulani ingekuwa wanafika. Ya, kuna sehemu fulani ingekuwa wanafika.
Yeah, sure.
Yes, ndio hivyo bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting, of course tunakuwa kusanua kuhusiana hili ambalo Killy amewachokoza mashabiki zake, lakini all in all tusubiri tu EP yake ambayo inatoka tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku chache tu kabla ya kufanyika kwa tamasha la Afro East Carnival pale Tabata Shule. Bye bye.
Yes.